Alikuwa ni mtu mwema tu, msikivu, mtu mwenye busara, yaani ni hivyo.
Maisha yako wewe na mzee Hashim Kambi yapoje? Je, yalikuwa mbele za watu au yalikuwa ya kificho sana, na kwa nini?
Alikuwa hataki ijulikane ili kulinda heshima yake, na pia alikuwa anaumwa. Na zaidi
Kabla hapo, kabla ya kwenda mbali, alikuwa anasoma na ugonjwa gani?
sio ugonjwa wa kusema kwamba mtu labda leo anapoteza maisha au labda inakuwaje. Alikuwa tu ni ugonjwa tu wa kawaida. Ya hiyo siku alidondoka tu ghafla, akaanza kusema kichwa tu kinamuuma.
Kabla ya hapo, before alishawahi kudondoka?
Ya, alishai kudondoka.
Kwa hatua gani kama familia? Je, wewe ulikuwa unajulikana upande wa familia kabisa au ulikuwa unaambiwa tu, unapewa taarifa?
Hiyo siku walikuwa upande wa familia walikuwa hawajui, ila kwa hiyo siku alidondoka akiwa nyumbani. Alivyodondoka hapo tukampa maji. Baada ya kumpa maji tukajua ni hali tu ya kawaida.
Hiyo ni juzi au nyuma kidogo?
Nyuma kidogo.
Mlifanya jitihada gani kufanya apone kipindi cha nyuma kidogo?
Kama nilivyosema kwamba tulijua ni hali ya kawaida, tulimpa maji. Baada ya hapo akakaa tu sawa, akasema yupo sawa.
Vipi kuhusu mali za mzee wako, unazijua hata moja?
Mali ninayojua ni nyumba iliyopo Temeke. Nyingine kuna duka lake lipo Mwenge pale, duka la simu.
Sawa. Vipi kuhusu imani za kishirikina? Mliwahi kwenda kwa waganga labda kwa nini kupata dawa au wenyewe mlikuwa mfanye kuhusu mnamwamini Mungu?
Kwenda kwa waganga tulishai kwenda, tukaambiwa kwamba amelogwa.
Na kisa nini? Ilikuwaje kwaje kwanza safari ya kwenda paka kwa mganga ilikuwaje? Unaweza ukatuhadithia kidogo?
Kuna siku mzee alipiga simu akasema kwamba anajisikia vibaya. Baada ya hapo tukamshawishi twende kwa mganga, maana tungesema kwamba ni mambo ya hospitali isingewezekana, sababu alikuwa haonyeshi ugonjwa wowote. Baba alikataa kwenda kwa waganga, ila tukazidi kumshawishi kumshawishi, akawa anagoma, tukamshawishi. Baada ya hapo akapiga simu akasema sawa, tukaenda kwa mganga. Mganga akasema kwamba amelogwa kwa ajili ya mali, pia kipaji chake.
Kwa watu wamemfanyia ndivyo sivyo mzee wako, unahisi kabisa ni imani za kishirikina ndio zimemuondoa uhai.
Ya, nahisi ni mali za kishirikina, ndio.
Sasa baada ya kujua hivyo, nyinyi mlifanya juhudi gani zingine za kufanya ili abaki?
Juhudi tulizozifanya, mganga alitugaia dawa, akaendelea kutumia hizo dawa, kutumia kutumia, ndio hivyo hadi ikapelekea kifo chake.
Ulikuwa karibu na mzee lakini sio sana. Kuna mambo muhimu alikuwa anakuambia kama mtoto. Mambo gani?
Baba alikuwa ananipenda sana. Mambo aliyoniambia ni kuhusu dunia jinsi ilivyo, na kuhusu tasnia. Pia mimi ni mwigizaji, ya napenda sana. Baba akawa ananielezea kuhusu hivyo mambo ya kwenye tasnia jinsi yalivyo. Alinishauri vitu vingi sana babangu.
Pole pole sana, pole sana.
Asante sana.
Wanakwambia msiba usikie kwa jirani, ila sio kwako. Ukiachana yote haya, vipi kuhusu marafiki zake mzee wako? Baada ya kupata msiba huu, ulipata simu yao hata moja au kujulia hali au nini, au hakuna msanii yote ambao anakujua kupitia mzee wako?
Hakuna.
Mzee alifanya siri kabisa.
Mzee alifanya siri, hakutaka ijulikane, kama mwanzo nilivyosema kwamba alikuwa anataka kulinda heshima yake na kuhusu kwenye tasnia yake, utu wake kama hivyo.
Sasa vipi kuhusu mali ambazo kaziacha mzee? Unaona kabisa hapo unaweza ukapata chochote kitu au hii imekaaje kwa upande wako?
Kama mali ninaweza nikapata, sababu baba alishanifungulia duka la nguo, alinifungulia duka la nguo. Kwa hiyo nadhani kabla yani kama Mungu alimwagiza labda ili anifanyie hivyo, alijua kwamba ataondoka, akaamua kunifanyia hivyo.
Pole sana.
Asante sana.
Maneno ya mwisho kabla ya mauti kumfika mzee wako, alikuwa maneno gani na hekima gani alitumia kukwambia maneno?
Nakumbuka kabla ya kufa, alikufa tarehe 27. Kabla ya kufariki alinipigia simu. Kwanza mimi hapa ndio nilimpigia simu kumjulia hali. Akaniuliza naendeleaje kwenye, kama nilivyokuambia kwamba mimi hapa pia napenda sanaa. Akaniuliza kwenye mambo ya sanaa. Akaniambia atanifanyia juu chini ili na mimi nipate nini? Nipate connection. Ndio kitu ambacho aliniahidi.
Sawa, alikuahidi hiyo hapo. Kuna maneno ya wosia, maneno ya baraka, au mzee alikuwa apendelee hivyo vitu kwako wewe, au kuweza kuongea naye kipindi cha mwisho?
Sikuweza kuongea naye zaidi ya hivyo nilivyokuambia.
Kwanza kipindi msiba unatokea huko pande zipi? Mzee anafariki, yani anapelekwa hospitali Sinza, Palestina kasikosei, sijui Sinza ipi ile hospitali. Wewe ulikuwa mishale wapi?
Mi nilikuwa maeneo ya kanisani kwa nimeenda kufanya usafi. Nilivyotoka, kwanza simu ilikuwa inaita, kama unavyojua kanisa zetu hizi, ukiwa ndani ya kanisa huruhusiwi kupokea simu. Alinipigia mama, nikawa sipokei. Baada ya kutoka pale kanisani nikampigia, akaniambia baba yako hatupo naye. Nilisikitika sana, niliumia.
Mzee wako hakuwa na michepuko mama wengine pembeni?
Mimi nilikuwa namuamini sana babangu, alikuwa hana, ndio, alikuwa hana.
Una lipi la kuambia watu ambao wanadharau wazazi wao kipindi ingali wapo hai?
Hapo cha kuwashauri, wasikilizeni sana wazazi wenu. Chochote anachokuambia mzazi wako msikilize, kama hivyo tu, sababu mzazi anakutakia mema. Yaani anavyokushauri uache kitu labda wewe msikilize.
Ambao wanataka kufahamu wewe ni mwigizaji wa movie gani, upo katika kampuni gani labda eh?
Kama nilivyokuambia kwamba mimi watu hawanijui kwamba mimi ni mtoto wa Mzee Kambi. Nipo kwenye Bongo Movies, kuna kikundi kinaitwa The Good Fire. Na pia zipo nandi ambazo nilicheza, movie ambazo nilizicheza, ndio. Na kama mwanzo nilivyosema kwamba baba aliniahidi kunifanyia niweze kupata connection kutoka kwa wasanii mbalimbali ili kipaji changu kikue.